E bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yako ya Tech TZ, na leo nakuja kutoa quick update kutokana na SME wamebadilisha mfumo kwenye SME. So nitatoa quick update ni kitu gani unatakiwa ufanye ili line yako iweze kuunganishwa na SME kwa sasa hivi. Nilikuwa niko very busy, nilikuwa naunganisha watu wa SME, but unfortunately system zikawa zimekata. So nadhani kila mtu tulimalizana naye nikamuelewesha. Naona simu zimekuwa nyingi sana, kwa hiyo inabidi nitoe update kutokana na SME. So kama unahitaji line yako ya Airtel iunganishwe na SME, system imebadilika, inabidi uwe na TIN number na leseni. Kama hauna TIN number na leseni, basi uwe una kitambulisho cha serikalini. Unaona, kwa mfano kama wewe ni askari, inabidi una kitambulisho cha askari, then utapiga picha utanitumia pamoja na TIN number yako. Kama wewe ni mwalimu, una kitambulisho cha ualimu na shule ni ya serikali, unanipigia picha then unanitumia. So hivyo vitu viwili nadhani vitakuwa ni vizuri sana. So kama una TIN number na leseni unanitumia, then na namba yako ya simu nakubadilishia, then unatuma hela, tunamaliza biashara. Nadhani kila mtu ambaye amenitafuta nimemjibu na nimejitahidi sana kuelewesha. Sijawahi acha kupokea simu hata siku moja, na kama nisipopokea simu basi nitakurudia baadaye. So ngoja nionyeshe mfano hapa wa hii system ndani ya system ya SME. So nenda kwenye kuboresha line ya SME. So nitaandika namba random, hii ni namba ya mfano 0699 tuseme 52 14 58. So tunaenda kubadilisha line kwa SME. Hii ni namba ya mtu yoyote, sio namba yangu. Usipige hii namba, namba sio ya kwangu. Namba yangu nimeweka kwenye profile. So imesema haipatikani, mimi si namba haijapewa mtu. So tutaweka 9 then tutajaribu and then subiri na load kidogo, na load MSID valid. Oh, sijajua kwa nini. 0683 12 85 21. Tujaribu hiyo. So hii namba inaweza kubadilishika kuwa SME. Kama unavyoweza kuona, hizi ndo aina za SME zilizokuwepo. Kuna Merchant, kuna 5G, kuna ODU, kuna normal. Lakini hizi nyingine hazitakupa vifurushi. Ambazo tunaunganisha sisi ni normal na government. Hizi ndo tunaunganisha sisi. So nichague mfano kama una kitambulisho, labda tuchague mfano ya kitambulisho kama unafanya kazi serikalini. So tukichagua hiyo, then tutachagua government. Kama unavyoweza kuona tumechagua government. Sasa system ilikuwa inaendelea kuload hapa, niwaelekeze. So utaona details ambazo zinahitajika kwenye government. TIN number pia sio lazima. Kama una kitambulisho tu cha government haihitaji uwe na TIN number. So uta attach kwenye government ID, then ndo kama unavyoweza kuona. Naam. So exam, twende mfano wa normal SME. So normal SME tutachagua normal SME, then baada ya kuchagua normal SME itakuja option. Sasa kwenye normal SME utaona hapo kwamba TIN number na leseni ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo ameona TIN number na leseni ni kitu cha muhimu, ndio maana wafanyabiashara wote lazima wawe na TIN number na leseni. Ndio maana wakaweka nani kama hiyo, wakaweka details kama hizo. So naomba niwape update tu kwamba kama huna TIN number na leseni, basi uwe na kitambulisho cha mfanyakazi. Nifupishe hivyo, kama huna kitambulisho ama kama huna kitambulisho cha mfanyakazi, basi uwe na TIN number na leseni yako, na leseni iwe valid. Usiniletee leseni ambayo imekuwa expire au imekuwa ni leseni iwe valid. Hizi leseni mpya za mtandaoni ndio zinatakiwa kwa sasa hivi. Nadhani hapo tumeelewana. Kitu cha pili, kwenye Halotel, kama unataka kujiunga na Halotel, bando zipo, lakini kiuhalisia bando za kuanzia 30,000 ndo hazisumbui. So ukinitumia hela na kuunganisha bando hapo hapo kwenye Halotel. So kama unatumia Halotel na unataka kujiunga bando kuanzia 30,000, 30,000 itakupa GB 40 dakika, na utachagua hata mwezi expire date iwe mwezi mmoja au miwili. So nadhani hivyo ndio vitu vya msingi nilivyotaka niongee siku ya leo, na nashukuru sana kama umenielewa. Kama hujanielewa, nimeweka namba, unaweza kupiga simu nikakuelewesha. Sijachukua hela ya mtu yoyote. Naona kuna comment watu wanasema ni mwatapeli sijui nini.
Sijawahi kutapeli mtu yoyote. Mtu unanipigia simu na kuunganisha kwanza, then ndo unanitumia hela. Na nishukuru Mungu na mimi sijakutana na watu ambao ni matapeli. So natumaini wote tumeelewana. Subscribe, like, comment na nitakuletea video nyingine nzuri sana. So asante sana, na hiyo ndo update ya SME.